Kila la heri. Barikiwa sana. Mwisho wa kurudisha fomu kesho saa 10 jioni. Sawa.
Katibu sasa tutaangalia hapo katibu. Katibu kabisa
Asante, naitwa Khalid Hussein Kingi, katibu wa Umoja wa Vijana wa CCM, lakini kwa sasa nasimamia zoezi la uchukuaji na urejeshaji wa fomu za wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao ni madiwani wanaogombea umea na unaibu meya. Zoezi letu limeanza rasmi leo kwa mujibu wa ratiba ambayo tulipokea na litakamilika kesho, ndio siku ya mwisho saa 10 jioni ndio muda wa mwisho wa kuchukua na kurudisha fomu. Kwa hiyo tunashukuru wana CCM wamekuwa na mwitikio chanya, na nafasi zinazogombewa ni umea na unaibu meya. Kwa hiyo mpaka dakika hii washajitokeza wana CCM 7 kugombea, ambapo watano wanagombea umea na wawili wamegombea unaibu meya. Ni imani yetu kwa sababu ndio limeanza na sio muda mrefu, bado hata nusu siku haijafika, mpaka zoezi likija kufungwa leo saa 10 nani kesho saa 10 jioni, wanaweza wakawa wamejitokeza zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu kama mnavyofahamu CCM huku ndo habari ya mjini. Kitangazwa nafasi, wana CCM tulio wengi tunajitokeza kuja kugombea. Kwa hiyo tunawakaribisha hata wale ambao bado hawajaja na wanania wakaribie. Tupo wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni.
Naitwa Latifa Ganzeli, diwani viti maalum manispaa ya Morogoro. Nimekuja leo kuchukua fomu ya kugombea nafasi ya unaibu meya manispaa ya Morogoro. Mimi nimetumikia katika udiwani vipindi viwili na hiki kinaenda kipindi cha tatu. Baada ya vipindi viwili hivi nimejifunza na nimeona ninaweza na ninajua vizuri halmashauri. Kwa hiyo nimeona nigombee ili kuweza kuwasaidia madiwani wenzangu. Kama mnavyojua, nafasi ya unaibu meya ni linki baina ya madiwani na halmashauri. Kwa hiyo kutokana na hilo, na halmashauri naijua na najua kila stahiki za madiwani, niko tayari kuwatumikia madiwani wenzangu katika manispaa ya Morogoro na kuhakikisha stahiki zao zinapatikana kama inavyotakiwa. Bahati nzuri mimi nimekaa katika kipindi chote na kipindi chote cha vipindi hivyo viwili miaka 10 sasa, hii inaenda mwaka wa 15. Na baada ya kujifunza nikawa nagundua kigezo kikubwa sana katika maendeleo ya manispaa ya Morogoro ni kuhakikisha kwanza hakuna mianya inayopoteza vyanzo vya mapato. Kwa hiyo nimekuwa nikipambana kuhakikisha vyanzo vya mapato vinaongezeka na kubuni vyanzo vipya katika kuhakikisha mapato yetu yanapanda. Mapato yakipanda ndio tuna uwezo wa kuwa na maendeleo makubwa katika halmashauri yetu. Unajua kila kitu ni mapato. Kwa hiyo nimekuwa nikihakikisha kwamba vyanzo vipya vinabuniwa ili tuweze kupata mapato mapya, na vile vilivyokuwepo tunaviboresha na kuviendeleza ili kuhakikisha halmashauri yetu ya manispaa ya Morogoro inapata mapato ya kutosha.